Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuongea jambo moja muhimu na makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maneno ambayo yalikuwa yakipita kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais wetu ametwezwa sana utu wake kwenye mitandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani kukemea sana hili jambo. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama mnyenyekevu, ana busara, ana hekima na ni msikivu sana. Mheshimiwa Rais wetu tunampenda sana, hatutaki mtu yeyote akamgusa Mheshimiwa Rais wetu mboni ya jicho lake, maana kwa kumtoza utu wake kwenye mitandao mnagusa mboni ya Mheshimiwa Rais, lakini mmegusa mboni ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa majirani zetu, watu wa Kenya, wanapata wapi ujasiri wa kumtukana Mheshimiwa Rais wetu hapa nchini? Wanapata wapi ujasiri wa kusema watakuja hapa Tanzania wafanye wanavyotaka? Wao wakiwa na misukosuko kwao kule, hawajawahi kuona Mtanzania yoyote ametoka hapa kwenda kufanya vurugu kwao. Wao wanaingiaje hapa? Ninaomba sana wizara husika ambayo inashughulikia watu ambao ni watovu wa nidhamu ni kuwakamata haraka mara moja na kuwadhibiti ili wajue Tanzania tuko imara, Tanzania tuko macho. Hakuna kitendo kimeniuma na kimewaumiza Watanzania kama mtu kumtukana Mheshimiwa Rais wetu. Najua hata sasa hivi mnaweza kuhamia kwenye bunge hili ili muweze kututukana. Sisi tumeshazoea wabunge, tukaneni mnavyotaka, lakini Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mumuache mama wa watu, mumuache aendelee kufanya kazi. Na ndio maana kwa sababu tumejua anafanya kazi nzuri, anafanya kazi njema, wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tumempitisha kwa mara nyingine tena ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka kipindi hiki mpaka miaka 5 ijayo, na atakuwa rais hata mfanye nini, hakuna mtu wa kupinga. Tunakwenda kwenye kampeni, tukutane site, hayupo mtu wa kumsemea vibaya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi nitakuwa mstari wa mbele na Watanzania wote tutakuwa mstari wa mbele. Tunampenda, tunamtegemea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama bora, ni mama mwema, amefundisha maadili, hata amemtukana kwenye mitandao, amenyamaza kimya, ni kwa sababu ni mstaarabu, ni mama mwema sana na ni bora. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nami niweza kuchangia. Naamini ujumbe umefika kwa ndugu zetu hao wa Kenya, lakini hata nao ambao Watanzania wanagusagusa haya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo. Naona leo umetumia sauti ya zege. Asante sana, hongera sana. Waheshimiwa wabunge, kabla sijaendelea, naomba tuwatambue wageni wengine ambao wapo. Tunao wageni 64 wa Mheshimiwa Dorothy George Kilave mbunge, ambao ni wanachama wa taasisi ya Sisi Tanzania kutoka jijini Dar es Salaam. Tunaomba wasimame tuwatambue kama wapo. Karibuni sana, karibuni sana wageni wetu. Karibuni sana. Lakini pia tuna wanafunzi 25 kutoka chuo cha Dar es Salaam, Tumaini University. Karibuni sana. Tunafurahi kwa kutembelewa nanyi. Tunaendelea waheshimiwa wabunge, tunaye Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kuweza kunipatia fursa kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Niwapongeze waziri na naibu wake. Namuona sana waziri anajitahidi, lakini bado tuna changamoto kubwa sana kwenye hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubakaji na ulawiti bado sana Tanzania. Hapa napoongea kule Tarime, halmashauri ya mji wa Tarime, ndani ya mwezi mmoja kuna mtoto wa darasa la 3 walivamia nyumbani kwao, ana miaka 10 tu, wakamfunga mama yake usoni, wakampiga sana mama yule ambaye amefariki, amezikwa kama na siku 4 tu hivi, wakambaka yule binti wa miaka 10. Lakini hakuishia hapo. Kuna dada mmoja anaitwa Esther Augustine kutoka, huyu ni wa Kenya Manyoli, huyo mama anaitwa Skola Magabe, wamemzika hata siku 4 hazijapita, mtoto wake alibakwa. Lakini kata ya Turwa Mtaa Kokeogoma, kuna mama mmoja pia alibakwa, anaitwa Esther Augustine. Wakamchoma visu wakambaka akafariki. Mwenzake walimchoma visu wakambaka lakini akapona. Siwezi kudisclose jina lake hapa. Kwa hiyo hii mambo bado inaendelea sana. Tunaomba sana. Sheria zipo lakini inaonekana enforcement haipo kabisa. Mnatoa elimu lakini bado haya majanga ni makubwa sana kwenye jamii yetu. Achilia mbali watoto wadogo ambao wanalawitiwa na kubakwa. Haya mambo hatuwezi kuendelea kuyavumilia kwa taifa hili la Tanzania. Na kumekuwa na maswali hapa walishauliza hata wabunge hapa. Wale wamama ambao wakuta wamebakwa wamepata ujauzito, at a time ina affect kisaikolojia. Anabeba yule mtoto. Wengine wanashindwa wanatoa mimba. Lakini wengine wakizaa bado wanakuwa na wanamuona wana hate yule mtoto. Niliuliza swali hapa bungeni. Kwa hiyo nikawa nawaza kwa kina sana kama ambavyo mmeanzisha madawati ya jinsia kwenye vituo vya polisi, labda mwanzishi tena madawati kwenye vituo vya afya, zahanati na hata hospitali. Kitengo maalum kabisa saikolojia kwa wamama wajawazito ambao mnaweza mkaitemize kabisa kama ambao wamebakwa, waweze kufanyiwa counseling wakiwa wajawazito ili wasiweze kufanya abortion. Lakini pia hata wakishakuwa wamezaa, kama wametelekezwa, muone jinsi gani mnawasaidia wasiweze wengine kutupa wale watoto au kuwanyanyapaa kwa namna yoyote ile. Nafikiri inaweza ikasaidia wakati tukiangalia measures zingine za kukomesha hili wimbi la ubakaji na ulawiti ambao unafanywa na ndugu zetu, sijui ni kwa sababu ya depression au kwa kitu gani kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru kwa mji wa Tarime tulikuwa tukipiga kelele maafisa ustawi wa jamii na maendeleo, lakini tunao sasa hivi toshelezi. Lakini changamoto ambayo tunaipata, tunashukuru mtupa afisa maendeleo ya jamii 11 wameenda kwenye kata zote 8 na wengine wamebaki pale halmashauri ya mji, lakini hawana vitendea kazi, kwa maana gari katika halmashauri ya mji kuweza kuzunguka, lakini na pikipiki wapewe sasa kila kata ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, kama vile ambavyo kwenye Wizara ya Kilimo imeweza kuwapa maafisa ugavi na hawa afisa maendeleo ya jamii na ustawi waweze kupewa kwenye kata zao ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni changamoto ambayo inajitokeza sasa kwenye hii mikopo ya 10% ambapo tunawapa vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kule kwetu Tarime watu wenye ulemavu wamepata changamoto sana kwa sababu ya kile kigezo ambacho mmekiweka kwamba lazima awe na shughuli fulani ambayo anaifanya kabla au biashara, unakuta hawana. Kwa unakuta ile 2% haiendi kwa walengwa. Kwa hiyo tunawaza aidha hichi kigezo kiondoke au mboreshe, muweze kutoa specific amount kama ruzuku kwa hao watu, ili sasa tuwe na initial capital kuweza kufanya hizo shughuli, kwa sababu watu pale unakuta wengi, nikitoa sample pale Tarime unakuta hawawezi kupata hii mikopo na unakuta inapita tu bila kunufaika wao. Lakini kingine kwenye mikopo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ya 10%, watu wanaopewa, sheria iliyopo sasa hivi wengine hawafanyi marejesho kabisa, hawarudishi. Na hatua ukichukua, labda ukichukua hatua kali unasema umempeleka mahakamani, ukimpeleka kule ni kesi ya madai, anachoambiwa tu sasa labda anapewa utaratibu mpya wa kulipa. Na wengine anakuta wanakiuka hata hiyo amri ya mahakama hawalipi, kwa kuta fedha zinapotea, hata mnashindwa kuligovu na wengine waweze kupata. Sasa.